Huyu ni aina ya ndege ambaye amesambaa sana ama ametrend kwenye mitandao ya kijamii huko kwa muda sasa, lakini moja ya kitu kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza na kushangazwa nacho ni muonekano wa huyu ndege, na kikubwa zaidi ni kile ambacho watu wengi walikuwa hawaamini, lakini kipo kwa huyu ndege ambaye mpaka sasa hivi kimebaki kuwa maajabu ya kutisha zaidi. Nitakwambia hapa yote, lakini kabla sijakupa ukweli huu kuhusiana na huyu ndege ambaye amekuwa akisambaa zaidi, ameonekana kuwa na mfanano na Donald Trump, naomba nikukumbushe muda wangu, pengine ni mmoja watu ambao mlishangaza sana kwa mara ya kwanza baada ya kuonana na amini kumuona huyu ndege na kuona picha yake au video yake. Sasa kama ni miongoni mwa hao watu, basi bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video tujue ni wangapi ambao pengine tulishangazwa kwa mara ya kwanza baada ya kumuona huyu ndege. Lakini pia kwenye sehemu ya maoni hapo utakuja kuniachia comment yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama na kukisikiliza katika hii video. Sasa bila shaka yawezekana wewe ni mmoja tu ambao umeshakutana na picha ya huyu ndege au pengine ulishakuona video yake, lakini ukimwangalia vizuri unaona kabisa kuna ufanano na Rais Donald Trump. Of course ukiangalia kwenye kichwa chake hasa hasa, ukimwangalia mtu yoyote kwa haraka haraka atasema kwamba huyu ndege anafanana na Rais Trump. Lakini imekuwaje kwaje hivi? Hapa ndipo ambapo maswali yamekuwa mengi zaidi, kwamba kila mtu amekuwa akisema la kwake. Asilimia kubwa ya watu wanasema kwamba huyu ndege ni AI, lakini wachache wanasema kwamba huyu ndege ni real. Sasa baada ya kama miezi 2 ya kutrend hii picha, ukweli imekuja kujulikana wazi na kusemekana kwamba kubwa zaidi huyu ndege inasemekana kwamba yupo na anaishi. Sasa japokuwa watu wanajiuliza kwamba yuko maeneo gani, lakini tetesi zinasema hivyo kwamba huyu ndege yupo na anaishi. Kwa hiyo sio AI kama vile ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba huyu ndege sio halisi, bali ni ujanja ujanja ambao umetumika kupitia akili bandia na kuweza kumtengeneza aweze kuonekana anafanana na Rais Trump. Sasa kwa upande wako, pengine unaweza ukawa una maoni yako kwa mtazamo, maybe wewe unaona tofauti na wenzako kwamba huyu ndege anafanana na Trump au hafanani na Trump. Tuandikie kwenye sehemu ya comment hapo, lakini usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.